Vitimbwi ndani yake, sauti yangu ina heka heka haise, sauti yangu hati shida, kwa nini umeniandama? Sauti yangu kila siku inalalama. We mshikaji vipi? Unajua unaharibu kazi ndugu yangu. Eh? Kwa nini unakuwa hivyo? Angalia sasa ushadondosha ile tofali. Unajua kila unavyoharibu ndio unaharibu hela yako. Sijui umenielewa?
Nishakuelewa brother, lakini mbona nimebeba mengi sana hili tu.
Kaza hii ndo bongo yetu ndugu yangu, wewe mtoto wa kiume, sijui unanielewa ndugu.
Sawa brother.
Nyota imefifia kwa mashehe na mapaji nimeingia, ila usiku nikilala, sauti yangu inaniambia, sauti yangu, sauti yangu, sauti yangu, sauti yangu, sauti yangu, sauti yangu.
Leila. Kuna taarifa nimeipata. Umetoka huko umekuja kufanya fujo kwenye genge langu.
Mimi nikajua umeniitia jambo la maana nasimama. Kumbe unanitia ujinga kabisa. Yaani kumbe kuchamba kwangu pale umepata taarifa, sio kuchamba. Yaani kwa kifupi, yule mtu pale mimi simtaki. Upo? Simtaki kabisa na kila nitakapokutana naye namchamba, niende gengeni, siende gengeni, nikimwona namchamba.
Sasa wewe kama ukitaka kumchamba mchambie kipindi mnapokutana huko. Pale kwenye ofisi yangu mimi. Hilo la kwanza, la pili, yule nimemweka mimi, hujamweka wewe.
Ha?
Umenielewa?
Mimi nimeona watu wanene labda wana akili timamu. Kumbe mpumbavu kabisa, maskini ya Mungu. Na ndio maana ukamwajiri mpumbavu mwenzio.
Yaani mimi ni mpumbavu.
Ni ujinga unaniambia ndio.
Umeamua kunitupa.
Ha?
Nitakuchapa vibao wewe.
Thubutu. Ugomvi huo mimi ndio ninauweza na ushari ninauweza. Na ukizungumza nitakachokufanya. Mpumbavu.
Sasa sikiza nikwambie.
Uniharibia siku.
Yaani nimekwambia mimi sitaki kuja gengeni kwangu.
Kwenda.
Na ukitokea gengeni kwangu na kufanya kitu kibaya, mbwa koko wewe. Tia mbao mbalimbali mpaka anaogopa.
Sauti yangu, sauti yangu, sauti
Fresh vipi mdogo wangu?
Kama kawaida eh?
Kama kawa.
Unaona? Vipi blaza?
Fresh vipi?
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Eh bwana, huu ndo mchongo ambao ndio nautaka mimi. Shona? Yaani hivi ndio fresh kabisa, ni kuliko hata vile mwanzo vile da mdogo wangu, si moja mitatu na shida, unakuja unatuazima. Shona? Vipi sasa kwanza hii biashara ina muda gani?
Hii na wiki mbili tatu mdogo wangu.
Ha? Ni wiki mbili tatu. Sasa sijajua mwenyewe biashara unataka kuiendeleza kwa muda mrefu ama umekaa tu kwa siku mbili tatu.
Ndugu wangu mimi hapa ndo nimefika tena katika biashara. Nafanya mpango wangu hapa ili kukamilisha mipango ya watu wote.
Kwa hapo ndo umefika. Mimi kwa upande wangu blaza, mimi nimefurahi. Kwa sababu kama hivi zile shida zile utufati, unaona? Sio wenyewe tulikuwa tuna shida kama hivi. Nyumbani huko shemeji yako akiwaelewi, nyumbani hakueleweki. Nakuja hapa, nachukua nyanya, vitunguu, umeona? Nampelekea kule madi tukapate chochote kitu.
Upo. Karibuni sana.
Umeona?
Hapa sasa hivi bidhaa zipo, maisha yanaendelea.
Unaona hapo kuna embe, embe zinazo bei gani hapo mimi?
Embe hizo 400.
Embe 100 sasa sasa. Embe 400. Sasa mimi nichukue embe mbili hapa. Hizi embe mbili hizi nimpeleke shemeji yako kule nyumbani. Sababu najua kuna kitu fulani kimekosekana. Wewe nikipeleka hizi embe mbili hizi kidogo mambo yatakuwa safi. Umeona? Hapa nimekula na ndizi moja na hizi embe mbili mimi ngoja.
Sasa mdogo wangu, pesa
Ah. Sasa brother, 1200. Wewe una hela yangu shilingi ngapi? Na sija kusumbua mwezi mmoja, sija kusumbua blaza kwambia wewe mwezi mmoja mbili tatu sijui na nini. Mimi kuchukua embe mbili hapa na ndizi, unaona kama mimi nakufilisi. Haya ndio maisha yetu.
Huko kufilishana huko.
Sawa? Sawa, tutaonana baadaye.
Sauti yangu, sauti yangu, sauti yangu.
Uwe na mikazo hata mtu kabisa akiona ajua wewe mwanaume shupavu. Alafu unaona hapa ningekuwa na hela hapa ningefanya mambo makubwa. Hapa ningepatengeza kama Uswizi, unateremka unaingia hivi, yaani ngazi za kistaa kabisa.
Sasa mwanangu bosi kazingua. Haiwezekani kazi tumefanya wote na gawa buku.
Mwanangu, kila siku mimi nakwambia zidisha sana mikazo. Sijui umenielewa? Mikazo kila kitu.
Nishakuelewa.
Kwa sababu wewe unakuwa lele mama lele mama, rafiki yangu tofali kila muda unavunja tofali wewe, unavunja tofali wewe. Si wenyewe tulianza hivyo, lakini wewe sasa too much ndugu yangu umezidisha. Sijui umenielewa? Bidi ukaze.
Nishakuelewa. Nishakuelewa.
Ehe. Kwa hiyo ndio hivyo, yani kikubwa mikazo.
Nishakuelewa ndio. Kukaza na kaza, lakini haiwezekani kazi tunafanya wote mimi najua buku. Wakati natakiwa tugewe sawa sawa.
Sasa ngoja nikuulize kitu. Ah, ndo ama kweli ukimwona mjamzito atema mate ujue mtoto tumboni kajamba. Wewe chakula asubuhi mtoto watu unanunuliwa chai nzito eh? Unakunywa. Mchana chakula kizito unakula. Unagaiwa na hela bado unaona ndogo. Alafu mwanzo mgumu, si unajua dizimu hii. Hii bongo baba. Sijui umenielewa?
Nishakuelewa. Naenda kwa blaza nige kazi nyingine. Haiwezekani mimi nigewe buku wakati kazi tunafanya wote. Natakiwa tugee sawa sawa.
Kweli haya mabwakwa mnanichefua kwenda huko. Wanachefua chefua tu. Wewe kazi mikazo huna, mikazo mtoto wa kiume mikazo huna, unapeka peka tofali. Kaza, ukitaka ukaze.
Shoga yangu, si nilikwambia nitapita shoga yangu nikajionee. Si nimepita shoga yangu, nimemkuta kweli yule bwana anauza genge.
He? Kwa mimi nilivyoongea haukuniamini. Yaani hivi ninavyokuambia. Zurura zurura yangu si ndio nikakutana na bonge. Kanita lela lela lela, mimi nikasimama nikajua naongea jambo la maana. Uliza kaongea nini? Eti nyoka kamwambia mimi nilivyoenda pale kumchamba, nikamwambia ndio nimemchamba na siku nyingine usinisimamishe kuniambia upuuzi. Na hapa ninavyokuambia huyo nyoka huyo kama kakwambia mimi ndio sijali na pale gengeni mimi sintokuja kufanyaje kununua chochote. Kabwata yule baba mindaindai imemtoka na kile kitambi chake cha mtapia mlo. He? Kafikia hatua eti nitakupiga makofi. Nikamwambia subutu. Fanya kama unajikuna.
Na ninavyokujua shoga yangu,
Nilikunja hadi dera. Nimebwata nilivyomaliza pale nikachukua kifuko changu nikamwambia kwenda kuna kitambi chako hicho cha kufutia simu afu umenunua kiswaswadu. Nikatimka.
shoga yangu, umbea mwingine ambao una. Nilivyoenda pale shoga yangu, si nimemkuta mama mwenye nyumba yake.
Aha.
Shoga yangu, mama mwenye nyumba akachukua vitu hajampa hata 100. Kumbe shoga yangu anadaiwa kodi ya miezi 4 yule bwana.
Ha? Toba.
Yule mama akamwambia tutakatana kwenye kodi yangu.
Ha? Baba ana maisha magumu yule.
Hatari shoga yangu. Nimebaki mdomo ha.
Angeomba kufa labda mbinguni angekuwa na maisha ya raha. Manake hapa duniani ashampita.
Ndio hivyo shoga yangu.
Namuonea huruma kuna muda ila siachi kumsanifu wala kumpa maneno ya karaha. Yaani yule nitadili naye yule mpaka atakapokufa kaburi lake, hata nikipewa vimizizi na mganga nafukia pale pale. Kupasua viungo naenda kupasulia pale pale, yaani mpaka ajute.
Basi shoga yangu yule bwana kabaki ha. Mama mwenye nyumba akachukua vitu hajampa hata 100, akamwambia tutakatana kwenye kodi yangu.
Hadi huruma. Maskini ya Mungu ana maisha ya ajabu yule kijana.
Hatari shoga yangu. Unaoshoshe vyombo vangu mimi nikazurure.
Mimi mwenyewe sina hata ratiba. Nahisi hapa jioni nikaangalia umbea, kuna shoga yangu pale ana shughuli, naenda kumpelekea hata shilingi 20,000 hivi. Hivyo.
Haya shoga yangu poa. Baadaye basi.
Haya.
Tunaenda kupumzika.
Nifanye kazi gani tena hapa? Nalala, sina simu ya kichwa mimi saizi wala miguu ya kuku.
Haya.
Nipo tena.
Haya bwana, karibu.
Miaka mingi iliyopita nikopo najikopesha blow, sasa ngayo kuniona najidai. Nikiwa nazo pesa nyingi, ndugu na marafiki huja kuniomba msaada, hasa nitawasaidia vipi? Sababu mwenyewe na deni kubwa la kujidai. Wangenisaidia mwanzo ningewasaidia sasa, maana ingekuwa nishapunguza kujidai. Sometimes napita maskani siwapi hai masela kichwani na kopo na deni kubwa la kujidai. Ndugu na marafiki wataki kunipa msaada eti kisa tu najidai. Vipi hapo mwana?
Ah, unajua mwanangu.
Eh?
Jua sana. Inabidi twende studio ndugu yangu.
Ah, ndio hivyo sasa, unajua pale ofisini pale kwa vipi tuchukue pesa tuende pale tuende studio tu.
Ah, Alafu kwanza nimekumbuka. Nimekutana na yule jamaa yule mwenye duka anatupaga pesa. Anambia bwana wewe bwana tena juzi umeenda kuchukua 20,000 ndugu yangu.
Sasa mbona nimekuta mama kwa hiyo na wewe umeenda kuchukua hela pale?
Wewe unavyoenda kuchukua mimi mbona uniambii?
Wewe mbona uniambii?
Ah. Mimi juzi tupo geto basi nimekuelekeza ndugu yangu bwana Lama, leo mimi sielewi. Acha niende kwa mshikaji pale dukani. Kachukua hata 10,000.
Ah, mimi utaratibu wangu unachukua bila unamwambia tu. Mimi utaratibu wangu nikienda kuchukua pale kwenye daftari imeandikwa hela, wewe hela zako hazijaandikwa. Wewe uone kama unazingua mdogo wangu.
Sikilize. Mimi hapa ndo nilomshauri bwana nunua daftari umwandike ma wewe ndugu yangu nakujua. Wewe mimi nakujua.
Sasa mdogo wangu mara ya mwisho nimeenda pale nimemwomba hela shilingi ngapi? 50,000. Akaniambia bwana mimi sina kwa sababu kazi bado kazi haijachanganya sio nzuri. Akaona shilingi ngapi? 20,000. Akanigea 20,000. Nikamwambia sio kesi, nigaie hizo itanisaidia mbele huko ninapoenda. Ila akaniambia bwana na mdogo wako anakuja kuchukua hela hapa. Nikamwambia unaandika? Oh, mimi siandiki. Nikamwambia basi uchukue daftari tuandike. Sasa sikiliza mdogo wangu. Sasa hivi tu ili moja. Tusichukue hela kama hivyo tutakuwa tutaharibu biashara. Sasa hivi tukitaka kuchukua twende wote, iandikwe hela na ichukue kwa sababu maalum. So wewe unachukua, mimi nachukua, biashara ile itakuwa kwa hiyo vyote kwa tumuelewe kama atuibia kumbe hamna.
Sasa wewe hapo wewe ndugu yangu ndo una mambo mengi. Zile hela hizi tangia tulipoanza kuzichukua. Leo hii wewe una kipaji hapa unaniambia vizuri, mimi mwenyewe nimekuelewa.
Sahihi.
Si tungefungua studio ndugu yangu?
Kweli. Sasa tunafanyaje sasa? Cha msingi cha kufanya.
Sasa hapa cha kufanya itabidi kule tu stop kuchukua hela.
Sawa.
Tuna stop. Naangalia biashara kule inavyoenda. Kama iko inaenda vizuri hivi hivi, ndo tunachukua hata kama 300,000, 250,000. Tunaongea na yule nani yule producer yule.
Producer mako.
Bwana, fungulie studio ndugu yangu, ingie kazini.
Ah, fresh kwa swali hapo fresh. Itabidi basi mwisho wa mwezi sasa hivi ndo tupige hesabu, tufunge hesabu, tucheki kiasi chetu kilikuwepo afu tucheki mwezi ujao hela tutaipata. Ndio tuchukue hela kwa awamu, sawa?
Ndio.
Baridi basi.
Basi poa, haina noma, tuondoke.
Tuondoke.
Demox on the mix.
Blaza Choneke. Blaza Choneke.
Oya.
Basi.
Safi, vipi ndugu yangu?
Ah, safi vipi hapa?
Safi, kwema kabisa.
Ah, wema vipi?
Safi, mambo wasemaje?
Ah, fresh vipi hapa?
Safi, naona kama kawaida.
Kama kawaida ndugu yangu.
Ndio. Oh, tukae pale basi kidogo hivi. Pala starehe zote hizo ndio kavunja yule.
Basi haina shida baba, tutakaa. Ndio bwana blaza.
Vipi?
Ah, safi tu. Namshukuru Mwenyezi Mungu, mambo yanaendelea vizuri sasa.
Nisikize nikwambie nyoka. Unajua biashara kama biashara ya kukaa sehemu moja inatakiwa uwe na uvumilivu. Umeona eh? Yaani kama ukivumilia unatoboa. Lakini kama hujaivumilia, yaani utaona pale yani kuna ugumu sana. Lakini ni easy tu. Ndio maana mimi biashara yangu ya kwanza mimi ni ile genge. Umeona? Mpaka napigiwa simu niende kazini au sio? Lakini siwezi nikaidharau ile biashara. Nikaona mimi kwenye ufungaji wa genge sio kweli. Umeona?
Mimi nikuhakikishie tu blaza, mimi nishapitia mambo magumu sana. Lazima nipambane kadri ya uwezo wangu.
Sasa inabidi yani ukaze. Kila biashara ina changamoto zake. Hakuna biashara ambayo sio na changamoto. Kila kazi ina changamoto. Ndio maana nikaona kabisa mimi nimepigiwa simu kazini. Lakini sasa pale nimweke nani mtaani? Nikaona ndugu yangu si yupo. Kwa nini simchukue nimweke pale? Sasa kwa hiyo ni kaza, usiniangushe.
Mimi nashukuru sana blaza kwa wema wako, kwa kila jambo ulionionyesha. Mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu, na wewe pia akuongoze Mwenyezi Mungu katika hili.
Sawa sawa. Nashukuru sana.
Lakini pia blaza, Nimeshafunga hesabu jioni hapa, kila jambo kule lishakaa sawa. Nimeshaandaa maandalizi ya kesho ya gengeni, yote ya kwenda gengeni.
Safi sana.
Kwa hiyo hicho ndio kiasi kilichobaki.
Kwa hiyo umepiga hesabu zako zote ambayo ya kwenda kuchukua vitu, au sio? Safi sana. Kwa sababu ukija kuangalia hata hivi umejitahidi sana, sio siri. Umejitahidi. Ila kuna kitu kimoja nataka tena nikusihi tena. Biashara ina changamoto nyoka.
Ndio.
Usipende sana kucheka cheka na watoto wa kike. Watoto wa kike ndio chanzo cha kuvuruga kwenye biashara. Kwa sababu utakuta mtu anakuja pale maka kachukua bamia, mara huyu kachukua nyanya chungu, huyu kachukua hoho. Yaani ukicheka tu. Yaani sawa unamchekea nyani unavuna mabua. Mwisho wa siku tena wao wanacheka. Mimi najua akitotokea kitu chochote. Na kuamini vile vile.
Blaza, mimi pia nimeshapitia mambo mengi kama nilivyokuambia. Siwezi yani kukaa kufanya ujinga kama huo, kwa sababu ile ni mali ya kwangu na ya kwako wewe pia, kwa sababu umetokea kunihakikishia na kunikabidhi. Mimi nikuahidi hakuna shaka blaza, ondoa shaka na ondoa hofu ndani ya moyo wako. Mimi nitaifanya kazi kwa bidii na juhudi zangu zote.
Sasa basi sawa, tusiongee mengi kwa sababu na wewe una shughuli zako. Shika hii hapa, nenda ukapate hata chai hapo.
Basi asante sana blaza.
Basi sawa, haina tatizo.
Basi acha mimi nikuache.
Haya.
Utakie siku njema.
Basi poa, haina. Basi poa, haina tatizo.
Damox on the mix.
Mwanangu sinampata yule mdogo wake nyoka yule mfupi fupi yule.
Yule duke.
Kaa kijitu cha Kongo kile.
Sio kaa kile cha Kongo tu
Alikuwa analetea letea unyonge pale Jobu, si unajua maisha ya kweli. Na nikasema so kesi, ngoja nimpeleke Jobu kule. Maisha yenyewe analeta ulegezi legezi, hana mikazo familia yangu.
Pale kati pale.
Si unajua mwenyewe kule mchaka mchaka show show.
Ah, kabisa mwana.
Hana mikazo mtoto.
Du.
Lawama tupu mwanangu.
Ile kitoto kifupi kile.
Ni vipi?
Mzee, shikamoo.
Marahaba, kwema.
Kwema.
Maka mimi niko ndani nasikia harufu tu, inakuwaje?
Sasa mzee. Kwa hiyo mimi si nipo nyumbani ndio maana nimefanya hivi. Sasa ningeenda maskani huko.
Kwa hapo ndio unataka kufanyia mambo hayo, si ndio?
Sababu mimi na uhakika sababu wewe mzee wangu mjumbe wa mtaa huu, serikali ndio sisi wenyewe. Ndio maana mimi nimeamua kuja mkuwepo mtaani tu hapa. Ningeenda maskani huko ningeenda kukamatwa huko mzee wangu, sasa ingekuwaje?
Hakuna kitu kama hicho. Wewe sio serikali. Nimeshakwambia mimi sipendi tabia hiyo. Wewe unajua hapa ndio kiongozi hapa mimi. Kwa nini unaletea mambo hayo? Na wewe hapa muangalie sana rafiki yako. Huyu atakupoteza. Umenielewa?
Ndio mzee.
Mimi sipendi tabia kama hiyo. Maana mimi nashangaa sana wanangu. Yule mkubwa wenyewe kisu ndo ani wala mwenyewe kabisa bogazi kabisa. Ah, tokeni hapa.
Sikiliza ndugu yangu nikuelekeze. Msikilize mzee anachoongea. Naam. Sisi huyo mzee wetu haina haja ya kumpinga. Sijui umenielewa?
Maisha kuelewa mwanangu pacha, sema
Hapo mzee wangu tusamee, sisi wanao tumefanya makosa, tunaomba utusamee.
Mimi tabia hiyo siipendi.
Sawa mzee.
Sisi mnajua mimi hapa ndio mjumbe wa hapa.
Ndio.
Sasa mbona mnanifanyia makusudi?
poa faza, tumekuelewa faza. Poa.
Leta sasa hapo nikuombee.
Msirudie tena.
Poa faza hapo.